Odi.
Karibu.
Aya, huyu mumeo nimemkuta.
Hayupo. Kuna shida gani?
Lakini mumeo ananikosea sana, ananikosea sana mimi.
Haya, kuna nini tena? Maana nyie mwishi visanga. Kafanyaje?
Sijatarajia. Ndugu yangu yule kwa viwango vyetu tulivyo navyo sisi vya kulewa, anakuja kuniachia mimi bili na nidhalilisha kisa deni kwa sababu ananidai.
Alafu naomba ukija hapo na mada za muhimu, sijui umenielewa? Tena ukome. Kipindi mwadaiana mimi sijakuwepo. Sijui umenielewa? Sijakuwepo kipindi mwakopana, kipindi mwalewa sijakuwepo. Kwa hiyo bwana hayupo, sijui mwenyewe kaenda wapi.
Dada amepata. Yaani wewe mwanamke mkali kumbe hivi. Sema sikia, yaani kiufupi mimi ameniumiza moyo wangu. Yaani moyo wangu ushama kushoto umehamia kulia kwa sababu tukio alilonifanyia ni kubwa. Kwa hiyo mimi nitaka umfikishie ujumbe ili mradi na mimi unisaidie, nateseka jamani.
Wewe si mtoto mdogo kabisa wewe. Wewe si mdogo kabisa. Yaani hivyo unapofanya hata uendani na umri wako. Hizo hela unazozipata ungeenda kujiwekeza basi. Ukaenda kununua hata pikipiki ukafanya boda. Hela zote enda kunywa pombe tena, naomba ukome. Ukija hapa na mada za muhimu, sitaki uletee nuksi. Umenielewa eh?
Kiufupi mimi kazi ninayo. Ndio maana inanipa nguvu, booster ya kunipeleka pale maeneo nipige vitu vyangu.
Wewe tulia, kabla hujamaliza naomba uondoke. Nenda bana. Wewe tena naomba usirudi. Tena usirudi, ukirudi na kushikia mapanga wewe mpaka ujisikie ovyo. Mada zenu huko. Sijui mpoje nyewe waja kuharibia na wenzenu mudi. Ah. Usirudi wewe mwanaume hapa.
Alo Samba, naomba ushikie mara moja, dakika moja tu, nataka kuna sehemu niende bwana.
Naam. Kwani si unaona na safari zangu?
Ni kweli, lakini ndio maana nikatanguliza samahani usie.
Natakiwa kuwahi huko ninakokwenda.
Sawa, lakini naomba unisaidie alo, yaani dakika ngwengadu usie. Ili nidahe kuita afu na uya usie. Sichelewa kabisa.
Sawa, lakini usije ukachelewa.
Sichelewi kabisa usie.
Sawa.
Haya, haina shida.
Haya shoga yangu, kuna siku mbili sijakuona. Ulikuwa wapi?
Niko zangu tu nyumbani. Hey, yani sasa hivi mama hataki hata nitoke.
Kaila, sio kweli. Mama huyu ninayemjua mimi au kataze wewe usitoke. Ah, hapo umenidanganya.
Hey, anataka tu niwe nipo zangu nyumbani basi.
Wewe kuna sehemu unakuwa unaenda.
Kumekucha.
Okay, sawa, yote tisa. Haya, vipi kuhusu Uba?
Tena shoga yangu nimemisi.
Wewe.
Yaani nina muda sijaonana naye.
Wewe. Kaila, usinidanganye.
Haki ya Mungu.
Yaani wewe ipite siku masaa usionane na Uba. Ah, sio kweli.
Wenyewe hodi. Hodi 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 nyumba hii hodi.
Karibu.
Ah, asante. Ah, asante.
Karibu shemeji.
Asante shemeji. Ah.
Karibu.
Asante.
Karibu tena.
Asante tena. Ah, za hapa jamani.
Salama za huko toka.
Ah, safi. Ah, za mvua mvua.
Kama unavyoziona.
Ah, jamani. Naona mmetulia. Ah, mnapendana nyinyi kama pacha. Unajua mapacha bwana, mmoja akiwa yupo mwingine anasononeka. Ukimpa kitu mmoja huyu mwingine anakasirika. Jamani.
Sabrina, acha mimi nimiache.
Sawa Kaila, karibu.
Asante.
Nanuka.
Hapana shemeji. Toka mwanzo hapa niko na shoga yangu, nilimuona alikuwa kaboeka boeka, nimekuja ili kumchangamsha. Sasa naona umeongezeka wewe, taendelea kumchangamsha. Acha mimi niende zangu nyumbani shemeji.
Haya.
Haya, naenda.
Asante.
Haya, kwaheri.
Haya. Kwaheri eh? Haya. Shemeji, naona umetulia.
Ah, karibu.
Haya, asante. Shemeji bwana, mimi nimekuja nina jambo.
Ah, jambo gani tena hilo shemeji?
Wewe acha. Malota amenipa kazi ngumu hivi. Nimtongozee huyu mtoto. Sio kweli. Nitaonekana mimi nduza. Yaani leo nimekuja na jambo muhimu sana. Tena na jambo muhimu.
Jambo gani hilo tena shemeji?
Shemeji, hichi ambacho nataka nikwambie inabidi uwe makini na ukae kwa kujishikilia. Kwanza shemeji yangu, wewe ni mzuri. Mdomo wako upo kama kikombe. Kipua chako kipo kama mchongoma wenyewe tunaitaga mwiba. Hey, afu nywele zako zipo shombe shombe, line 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 line. Yaani kiukweli umeumbika. Shemeji, mi bwana kukaa na dukuduku moyoni siwezi. Na kwa nini nikae na kitu moyoni hali ya kuwa mwenyewe nakuona? Hivi hujui kama dukuduku ni ugonjwa? Nisije nikafa kihoro bure, bora nikwambie shemeji yangu. Shemeji, nikiwa na akili zangu timamu, sijashurutishwa na mtu, na wala sijawahi kuugua, na wala sijawahi kuenda Mirembe hata mwaka mmoja. Mimi Guruguja, kusema ukweli, nakupenda sana.
Eh? Hebu rudia tena. Yaani inawezekana maneno yako sijaelewa wala sijayasikia kwenye masikio yangu. Hebu rudia. Umesemaje?
Nasema hivi, nikiwa na akili zangu timamu na wala sijashurutishwa na mtu na nasaini mkataba huu nikiwa mimi najitambua na sijawahi kwenda Mirembe hata mwaka mmoja. Mimi Guruguja naongea kutoka katika moyo, tena ndani ya nafsi yangu, nakupenda.
Wewe si shemeji yangu, umemuoa mdogo wangu, unaishi na mdogo wangu. Leo hii unakuja kunitongoza mimi eti nakupenda. Hivyo una akili kweli eh? Yaani hichi nilichokisikia kwenye masikio yangu yani
Kukaa na dukuduku katika moyo siwezi mimi. Na kwa nini niteseke hali ya kuwa tiba naiona? Hivyo unavyofikiri watu wote wanaumwa mapresha haya, unafikiri wanaumwa nini? Msongamano tu wa mawazo. Mimi shemeji siwezi kuteseka, tiba ipo kwako. Mimi nakupenda na nimekuwahi, nimejiwahi mapema ili mradi Malota asije kuniwahi.
Malota?
Asije kuniwahi, na ndio maana mimi nikaamua kukuwahi mapema.
Sasa nisikilize nikwambie, naomba unyanyue hayo makalio yako na uondoke.
Niapeleke wapi? Shemeji.
Toka!
Sawa, mimi naondoka hapa, si kwako, lakini naomba ulifanyie kazi. Najua kukubali kwa haraka haraka si rahisi. Naomba, mimi nakupenda. Naomba ulifanyie kazi shemeji. Kweli. Ah, shemeji nakupenda sana. I love you.
Shemeji yangu leo hii anakuja kunitongoza jamani. Kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Yaani hawa wanaume. Ngoja nikamalizie shughuli zangu huko ndani.
Mwanangu Uba. Ehe. Lile swala ulofikiria wewe na mimi pia nimefikiria hivyo hivyo. Lile swala la kuni. Kwa sababu sasa hivi mapori ni mengi, utaenda kata kuni mwanangu, weke hata hapo nje.
Uuze. Umesikia mwanangu?
Ni kweli mama. Basi mimi nilikuwa nafikiria nikasema mama kaniambia ngoja kwanza alifikirie hili swala alafu atanipa majibu. Nikaona kimya. Kumbe mamangu alikuwa analifikiria kweli.
Alikuwa analifikiria sana mwanangu. Unajua sisi tushazeeka sasa hivi. Mimi ndio kutusaidia. Ukiweka kuni hapo mwanangu utauza, ufanye jambo la maana.
Ni kweli mama. Kwa hiyo na mimi nimeona hili swala pia ni zuri, ndio maana nikapanga hiyo biashara. Kwa hiyo naona nikitoka hapa nikaenda huko, kwa sababu kuni sasa hivi upatikanaji wake miti mingi mibichi hapa karibuni. Lakini ukienda mbali kule miti mingi imekauka. Kwa hiyo nitakuwa nachukua kuni napanga hapa nje. Maisha yanaenda.
Ni kweli mwanangu. Naweka na mimi biashara yangu vidogo dogo hapa na mimi nitauza.
Basi hamna neno, lakini mimi pia nilikuwa nataka kutoka. Hapa nilikuwa nakusubiri tu wewe. Nataka niende hapo.
Tena uende kwa mama Asmani hapo ukamwangalie, kuna kijishughuli alinialika. Sasa tangu sasa nimesahau hapa. Hebu angalia kama watu washaanza kuchambua mchele, utakuja kuniambia.
Sawa. Kumbe shughuli imeshakaribia.
Ni leo.
Kumbe? Leo lazima nitokee hapo kwa ubwabwa.
Ubala eh.
Haya mama.
Haya mwanangu. Haya.
Dada za hapa.
Nzuri kaka, za huko?
Salama tu bwana, unajionaje?
Twashukuru kaka. Haya za huko?
Bwana salama. Mzigo wako ulipata?
Nashukuru nimeupata. Nashukuru sana kakaangu.
Nimekutana na dereva yule. Nikampa, nikamwambia mwambie siku mbili hizi nitakuja.
Kaniambia.
Sawa sawa.
Karibu kaka.
Bwana sisi hatujambo bwana. Nikamwambia mwambie siku mbili hizi nitakuja. Na nikaona bora nije leo, ifi yako nayo yote ndio yote, mimi sijaenda siku nyingi, sija nikaonekana na mimi sijui vipi mtu mbaya sisi mbele watu. Ndio ikabidi nije naye.
Karibu sana hivi. Karibu nyumbani. Na wewe ukipotea wapotea.
Hamna, mambo ni mengi. Hivi sasa sina msichana. Niko mwenyewe basi mambo ni mengi sana. Unajua tena. Pilika pilika za mjini. Lakini na wewe nawe kwani mpaka tuje sisi wewe unashindwa kuja kutembea kweli?
Unajua tena hivi huku jembe kila siku shamba kule kusema uache.
Umeona sasa? Mambo ni mengi.
Kweli.
Tusameane.
Hamna neno ifi yangu. Karibu sana.
Haya, asante.
Sasa dada, mimi nitakuacha na ifi yako muongee mambo yenu yote. Unajua wakati ninakuja kuna jamaa jamaa nao wameniona pale. Inabidi nipite niwasalimie. Najua tena huku ukija ukiondoka tu lawama kibao. Wengine wanakupigia simu tu, sawa sawa bwana, umetususa sijui vitu gani sijui maneno mengi yalokuwemo na sokuwemo. Kama kuna ziada au kuna jambo jipya labda tulijadili hapa ili nipate kuondoka na mimi niko chini yako niwapitie pitie ile mabwana. Kija tena sisi tutakuwa tuna ukazi.
Na kaka ni kweli. Jambo jipya hapa ni huyo mjomba wako Uba. Mjomba wako Uba ataka umpe biashara, atakafanya biashara ya kuni. Kwa akasema jambo hili tumjadili nani? Mjomba. Ili tumjadili mjomba atatupa mawazo mazuri na atatuongezea hela pia atakufungua nini biashara.
Kuongezea hela sio tatizo. Na biashara ya kuni mtihani. Biashara mimi nafikiri nayo. Lakini hiyo ya kuni hiyo. Hiyo kidogo kama vile na wasiwasi nayo. Wasiwasi wangu ni kwamba kuni anakata mapolini. Wanunuzi nao mapoli wanajua. Mtu anaweza akasema kwa nini ni kuni wakati mapoli mimi nayajua? Na yeye akaenda kukata mapolini akawa anauza na naye akafanya biashara vile vile. Na biashara isiyo na msingi nayo hiyo ndio sio kweli. Ila mimi na ifi yako tulikuwa tuna wazo, naona hata ili swala sio kutumia hela mdogo wangu mara kushika peleka hichi peleka hivi. Naona bwana, unajua ukiwa huku kidogo kuna matatizo matatizo, japokuwa rasilimali mnazo mashamba na vitu vingine, lakini hela ndio kila kitu. Kuna matumizi mengine hayataki sijui mgomba ndizi, hayataki sijui kisamvu, hayataki muogo, unataka vitu vingine vya kununua. Nikaongea na ifi yako kwamba mimi nikufungulie wewe mradi wa duka, ile duka lile lako wewe. Uba yeye atakuwa msimamizi. Anauza duka lile, nani faida anaweka au anakuletea au mnaamua vyovyote wenyewe mnavyotaka. Msingi uko pale pale. Naona duka lenyewe ni kufungulia mjini sio huku. Sababu kijijini huku mtoka mnakopa nyinyi kila siku daftari za madeni lile. Hilo unalionaje kwanza dada?
Hiyo sawa. Sawa kaka. Hilo jambo zuri sana.
Jambo zuri. Labda sana sana wewe utakuwa mpweke tu, Uba hayupo. Unaona, lakini au semaje mke wangu? Nadhani hilo limepita.
Basi kingine mizigo mingine tumekuletea ile. Na nikiondoka kiasi cha pesa atakuachia ifi yako. Mimi wacha niwapitie pitie hao watu niwajulie hali. Bibie naye ongea, nikitoka huko ni mwendo tu. Sio nije huku tena, subiri kwanza mazungumzo fulani tumesahau, sawa?
Haina shida mume wangu, lakini taratibu basi. Siku nyingi hujakuja mjini.
Ndio.
Kijijini.
Huo ndio unaitwa wivu eh? Yaani makamu mimi naona wivu.
Sio wivu, ni kukumbushana tu.
Ah, wewe usijali. Mimi mke wangu mimi na wewe tena labda tunatafuta mtu mwingine basi si utaila huo. Mm? Mimi nakupenda hapa.
Sio kweli.
Naona simu hiyo ndio inaweza kupigiwa.
Inshallah.
Inshallah.
Ndio kama hivi basi nilivyokuambia.
Haya.
Yako ni
Sawa,
Weka hela. Mwanangu, toka muda wote huo, eh? Pesa nimeshakupa tayari. Mpelekee mamake Huba, eh? Hivi unavyojizungusha zungusha, wewe unahitaji mimi nitozwe faini au?
Kwani mami si nilikuwa natoka zangu chooni?
Kutoka chooni muda wote huo mwanangu, choo gani hicho unachokaa muda wote huo?
Mama kwanza ile yenyewe umenigia 3000. Rejesha 3000.
Sasa kwani hujanielewa? Nilikwambia mimi mpelekee hiyo, baadaye tutaonana, nitampelekea hizo shilingi 3000 nyingine. Sasa wewe unavyokaa kaa hivyo, kwa nini unafanya hivyo jamani?
Basi mama napeleka, si hapo tu.
Sasa pelekaga.
Ah, sawa.
Yaani hawa watoto wengine, yaani wamekaa kigoigoi kabisa. Ahili hata mimi mzee kaingilia hapa katokea hapa. Hivi nini jamani? La.
Sasa hapa dadangu.
Salama za huko tokako.
Yaani hizo huko kwetu wala usiziulize. Zina uzuri na zina ubaya wake dadangu.
Haya, kuna kipi kilichotokea?
Mume wangu.
Mume wako?
Ehe. Yaani sasa hivi kawa mrevi mbwa. Yaani akilewa mpaka ajikojolea.
Hapa mdogo wangu, wakati mnakutana na shemeji alikuwa katika hali hiyo?
Hamna, ni hizi siku mbili tatu tu. Na kama huo ulevi ndo anauanza basi kauanza na moto.
Yaani shemeji yangu kafikia hatua mpaka analewa mpaka anajikojolea. Ila pole mdogo wangu, hayo ndo maisha ya ndoa, inatakiwa uvumilie. Maana wao wanaume jinsi walivyo wana majaribu, yani majaribu, ila inatakiwa uyashinde. Kikubwa ni kumuomba Mungu tu.
Yaani dada, yaani mpaka mmeamua kuja hapa kwako, ujue nimevumilia kama maji yamefika kwenye koo. Nataka nitapetape. Nimechoka, yani nimechoka na yule mwanaume.
Najua inakuumiza, ila kikubwa mdogo wangu, tena nasisitiza kukuambia, yaani cha msingi ni kumuomba Mungu ili amwepushe kwenye hili, ili ndoa yako iwe salama.
Sawa dada yangu.
Jitahidi, wanaume wote ndivyo walivyo. Unaweza ukasema ngoja niachane na huyu niende kwa huyu, ukalikuta tofauti, yani bora hata kula ulikotoka.
Sawa dada, nimekuelewa, mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Aisee, shemeji yangu kafikia sehemu mbaya sana. Ila sawa mdogo wangu, nadhani leo umekuja, naomba tu nisaidie kuosha vyombo. Useme hivyo basi.
Amna dada, apenda kamseleleko.
Jamani mdogo wangu, vyombo tu kidogo anisaidia.
Yaani hapo kitoka vyombo utaniambia pia nikupikie.
Wala leo napika mwenyewe kwa mkono wangu, nataka unisaidie vyombo tu.
Dada, vyombo si ndio hivi hivi, kuna vingine.
Yala.
Oh.
Njoo basi, mimi nimekumisi, hebu njoo maana nimekuja muda kwa hapa nje sikuoni.
Sawa, naja.
Asa.
Poa.
Tangu utoto tunacheza mchanga tuchanganyia, sikuwaza kama moyo siku moja utakuja niumiza. Unavyocheka, unavyopita, akili inaniruka. Najua tuko damu moja, ila hisia zimevuka. Natamani nikwambie, ila ulimi unajikunja. Heshima ya familia naona kama ivunja, lakini moyo bado unataka kukuita wewe wangu, hata kama ni kosa, wewe ndio chaguo.